ZumaridiNews TV.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hawana ufalme. Wewe angalia wewe mwanangu hapa. Unalala na mchawi kabisa. Na una mchawi. Lakini akijaribu kukubeba anashindiwa nini? Humu ndani kuna wazazi wana watoto wachawi. Umeelewa? Kuna wazazi wana watoto wachawi. Lakini kwa nini mtoto anashindwa kukuchukua na ni mchawi? Kwa sababu una ufalme. Una ufalme wa Mungu ndani. Umeelewa? Una nguvu lakini ungekuwa yote hauna nguvu, hakuna kizuizi, ni no discussion, no mjadala, ni kwenda tu maji. Atukuze mfalme zaidi. Yule mtoto wa Jumatano hapa ambaye alisimama hapa Jumatano. Anamnyemelea kumchukua mama yake kafara. Lakini anakuta mama anawaka moto. Na mama alikuwa hajui kama mwanae huwa anamnyemelea usiku. Hajui, anaacha na koloma, hajui kama ananyemelea kubebwa. Lakini niliposoma ramani, ramani ikaeleza mtoto alipoulizwa tayari bibi ananitumaga nimchukue mama, lakini mama anamshinda na waka ni moto. Sema amina, maana mfalme Ismaili anashindwa. Kwa nini unawaka moto? Tunawaka moto kwa sababu ya neno. Sio kwamba nakupa dawa mimi, sio kwamba nakuosha dawa, sio kwamba nakupika nyungu. Wanakushindwa kwa sababu ya neno unalokula hapa, matamko, mkono, wana nguvu ya Mungu inapenya moja kwa moja ndani yako. Yule mtoto aliyeambiwa kwamba aliambiwa kuzimu, Baraka yule aliambiwa kuzimu, ukikubali, ukifaulu kuwatoa wazazi wako. Alisema hapo yule Baraka ambaye wazazi wake wako kanisani, lakini kila akijaribu anashindwa. Baraka yupo ndani, Baraka yupo, hawajaja leo. Baraka njoo hapo, na mama mzazi yupo na baba mzazi yupo kanisani. Atukuzwe mfalme Yesu Maria. Kila akijaribu anashindwa. Kwa nini anashindwa? Kwani mama Baraka nimempa nini mimi cha kibinadamu? Nimempa dawa gani mpaka ashinde kuchukua kafara mwanae? Anashindwa kumchukua mama, anashindwa kumchukua baba. Sogea hapa. Mshakuwa mtu mzima hivi. Njoo mama Baraka. Haya, wazazi si hawa hapa wapo. Si hawa hapa wote wapo. Si hawa hapa. Haya, wewe kuna mtoto ushakufa hata mmoja wewe? Si wapo watoto wako wote. Lakini angalia anapo watafuta sasa. Anavyowasaka wazazi. Sema bila tumisha baba. Sasa huyu alitafuta sana kumwaga huyu aende kafara. Alitafuta sana huyu aende kafara. Katafuta wadogo zake waende kafara. Lakini no. Muone elimu sasa. Huyu ana elimu ya juu ya chini. Huyu. Hawa wana elimu ya wapi? Ya juu. Kwa hiyo huyu akitumwa kupitia ile elimu ya chini, akitumwa kuwachukua hawa. Hawa wana elimu ya juu, huyu anashindwa. Akishinda huyu, ana bibi yake anakuja. Bibi yake akija anashindwa kwa sababu wao wana elimu ya juu, wao wana elimu ya chini. Atukuzwe mfalme Israeli. Ushaje mara ngapi kuwatoa kafara wazazi wako na ndugu zako?
Mara nyingi.
Si unaona? Kwa hiyo unawashinda labda.
Nikienda nakuta bibi, nikienda nakuta moto unawaka.
Ukienda unakuta
moto unawaka.
Kwa nani?
Kwa baba na mama.
Moto unawaka. Na ile t-shirt ile ambayo tulinunulia t-shirt inakuwa ile t-shirt ile.
Inakuwa ni Mungu Baba.
T-shirt. Na huyu sasa alikuwa haivui. Kumbe kutokukua tulikuwa msaada wake. Sema amina. Umeona tuisha Mungu jinsi ambavyo tunavyoenda kuikunja dunia. Hapa ndio upate elimu sasa, tunakwenda kukunja, tunaenda kukunja dunia. Tunaenda kuikalia dunia kaa. Inakuwa chini, tunakuwa Nguvu iliyomo humu. Unaelewa? Ndogo mno. Mimi nawashaka tatu namuogopa mchawi, unaogopa mchawi? Yaani mchawi unaogopa wewe, mchawi. Mchawi kigoda. Unaweza kuogopa sisimizi wewe? Tembo anaweza kuogopa kimesimisi. Sasa angalia wanalala naye na hawajamtenga, hawajamfukuza, sadaka ya kumtolea kubwa hawana wazazi. Hawana ng'ombe ya kumwangushia huyu. Lakini wanaishi kwa neema tu, wala hawazuru. Kila siku wapo wazima, wapo wazima, wapo wazima. Na jamaa anawawinda, anawawinda kila hawindiki. Umeelewa tu sababu? Hawindiki. Hawana ng'ombe, una ng'ombe kubinua, kutoa uchawi ndani yako. Na sio kama utatoa ng'ombe mara moja. Mpaka ufalme ukaishi. Utabwaga leo ng'ombe, na tena miezi miwili mitatu tena ng'ombe nyingine. Kama yeye anavyobwaga kule kafara za wanadamu. Na wewe mzazi pia ubwage ndio chunga sasa kwa mwanamke mchawi. Na ndio mtu anapeka kwenye ramani kule. Soma ramani kwanza, kwa mcha mwanamke mtumishi. Sasa sadaka za kila saa sasa natoa mtumishi wa Mungu ndio kutolea. Atukuze mfalme Zumaridi. Anakuta Mungu Baba t-shirt za Zumaridi. Akitaka kumuinda anakuta amepiga ile t-shirt jamaa. Huyu anakuja, huyu hajui kama anawindwa na hapa. T-shirt alikuwa anaambia Mungu vaa t-shirt wewe. Anaambia mimi anajua anatamani kuvaa kila saa mpaka imepauka. Mpaka imepaushia kwenye mgongo wake. Imepauka. Kumbe ni ulinzi. Akienda kazini anachukua Mungu anamwambia beba hiyo. Nenda. Akienda hata kazini kwake, akienda anakuta simba kupitia t-shirt. Sema bila mtumishi wa Mungu. Sema bila mtumishi wa Mungu. Kwa hii inatupa elimu sisi kwamba kumbe kwa Zumaridi hatupotezi muda, hatupotezi wakati. Inatupa nguvu na elimu kubwa. Kumbe napokuja kanisani na sali, nachukua mkono wa Baba, neno linatamkiwa, kumbe sipotezi muda. Kwa nini yule anashindwa hapa? Kwani mimi huyu kibinadamu nimempa nini za kuzuia kwamba asichukue na mtoto wake? Nimempa nini? Nimepiga chale baba. Nimekupa nini labda? Nimekupa maji ya dawa. Nimekuzindika. Nimekuzindika nini? Hamna, ni neno. Ni nini? Neno. Neno. Kwa hii inawatambulisha kwamba mna nguvu. Ila nyinyi mnakuwa mjijui. Inawatambulisha kwamba ndani yenu mna nguvu. Sema vile bwana mfalme. Hata hii mimba ameshaichungulia huyu. Unajua hilo wewe? Unajua huyu hapa alikuja na bibi yake tangu kunyofoa huo ujauzito. Muulize hapa kama naongea uongo mimi. Kutoa ule ujauzito tena ukiwa na miezi miwili. Mimba na miezi miwili alichukua ile damu. Akaimanisha agano la kichawi, yani na yeye anakubali, bibi yake anamwambia anakubali. Akaja ya kwanza akashindwa, akaja ya pili akashindwa, akaja tena akashindwa, yaani akaja na bibi yake. Usiku amelala, tena yeye alijisikia vibaya. Mimi hapa aseme, mimi hapa naongea. Aseme mimi hapa mtoto.
Kweli.
Mimi nita miezi miwili, huyu hapa alijisikia vibaya huyu hapa. Kumbe alikuwa ananyofoa, anataka abebe. Kaja mara nne. Ya nne akaja na bibi yake. Bibi amekaa kwenye kona anamsukumizia. Huyu ameachwa ndani. Lakini mimba si hapa. Ina miezi hii miwili na bibi kake. Sema hapa, yale unayoongea uliyafanya hujafanya.
Nafanya.
Lakini nyumba si hapo imo ndani. Umeona? Hii inawatambulisha kwamba nyinyi mna nguvu ila mnakuwa bado hamjajielewa. Kama mngekuwa hamna nguvu, hivi viumbe vingewamaliza. Hivi viumbe vingewamaliza, maana hakuna mwanadamu awezaye kubishana na shetani endapo akiwa hana nguvu ndani yake. Hakuna.
Nakwambia hayupo mwanadamu wa kuweza kushindana na shetani akiwa hana nguvu ya Mungu ndani yake. Sahau, utaenda kama maji yanapopeleka kwenye mto. Kwa hiyo ataamrisha kwamba amri ya sala, amri ya sala, nauli zinazotupa amri ya sala, sadaka zinazotoa amri ya sala, na kupangia kule amri ya sala. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Bibi yako anasemaga nini kuhusu hawa wawili? Kwamba ukimtoa huyu unafanya wewe unakuwaje?
Naambia nitaongezewa cheo,
Anaongezewa cheo. Unakuwa nani?
nitakuwa mkubwa.
Sasa hivi wewe sio mkubwa vizuri.
Hamna, bado sijatoa kafara,
Unaona? Ongea vizuri ukusikie.
bado sijatoa kafara.
Bado hajatoa kafara. Anahangaikia kafara kutoa, hawezi. Na kafara kubwa kumpa nguvu ni hao wazazi. Umeelewa? Kafara kubwa ya kumpa nguvu ni hawa. Sio mwingine, wa hawa ambao wamemzaa ndio ampe cheo akae. Umeona? Wale wengine tena wakitoa hawezi kupata nguvu kama hawa. Sasa na hawa wamemshika Zumaridi, ndio maana kanyemelea katoto kale katumboni sasa akachukue. Mara nikambibu ka Zumaridi hapo. Akapatia hapa kwa Zumaridi. Akajua kana vitu vya zamani. Akakanyemelea miezi miwili. Unakumbuka kama miezi miwili ulipata nani? Mimi kile miezi miwili ulijisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje?
Baada ya miezi miwili, mfalme, nilikuwa naumwa sana, nilikuwa nasikia kama vile kiumbe kinavutwa hivi.
Unaona? Uliniambia nini?
Hapana, sijawahi kukuambia.
Sasa si ninamwambia kwa madhabahu. Ninaendelea hapa. Huyu anaenda miwili, anaenda anavuta hii, huyu anatoa moto. Anakaa pembeni tena. Umeona? Anaenda tena anafoka bibi yake. Wewe umetushinda, tutakutoa wewe. Anaambiwa hivyo. Na kukutoa hakutoi. Uko kwa Zumaridi hutoki. Umeona? Anaenda tena akituma inatoka nguvu kwa huyu sasa inaenda kwa huyu. Inaishia hewani, inakuwa kama inazofia ile nguvu inarudi. Haifiki. Bibi yake akamfoka kwamba sasa tunakutoa wewe. Na kumtoa hawezi. Umeona tu baba? Hapa alipo ameshahangaika kutoa kafara. Kahangaika mno. Ili apate cheo, kafara hana. Nimeambia nyinyi ambao watoto wenu wa cheo kwa ni relax. Watu usiumize kichwa. Mtoto wangu wewe kula neno. Usihangaike kichwa. Hautaenda kukafara, hawatakubeba, uwe na amani zote, kuna nguvu ya Mungu ndani yako. Uwe na amani. Sayama! Bariki bibi yako kizaa nani? Kizaa baba, kizaa mama. Bibi yako kizaa baba. Asante. Nataka kumfuatilia huyu. Kaka mwambie tutakutoa wewe. Hapa bibi yako hayo maneno.
Namwambia.
Anamwambia tutakutoa wewe. Na wewe hawezi kukutoa. Hawezi kutoka, hautoki. Cha moto utakiona tu kupigwa, lakini kutoka hutoki. Sayama! Rafiki. Waufi. Wewe popote mtumishi. Eti. Hawendi kafara. Weka hapa. Sujudu. Umeona tu wengi tu watoto bora wanahangaika kila na hawatoi. Kwa nini wasiwatoe? Space yote mtoto amesha kutoa. Amekutoa, amemtoa nani? Si wote mpo. Sasa baba hayupo. Mama hayupo. Sasa huyu mama wa Iseni, sijui nani wa Iseni anauza pale. Mjukuu wa mtoto wako nini wote baba mtoto wa chama.
Hapo mna watoto wachawi, mna watu wachawi, hebu simameni. Si unaona? Si mnaona? Mnaona hizi kitu hizi? Wana watoto wachawi, wana nani wachawi, wana ndugu wachawi, mbona mweni? Na wanawataka kuwaua, mbona mpo? Mbona mpo? Nishikeni kwa mikono miwili. Mimi ndio Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Msiwe na miungu mingine ila mimi baba yenu Zumaridi. Kaeni watoto wangu wazuri. Atuda baba yenu Zumaridi. Ndivyo ilivyo watumishi wa Baba. Una nguvu ndani yako. Na ndio maana kuambia unaweza kupata utambuzi fulani, ni kweli, kwa sababu una kitu. Unasali mpaka mwezi unaisha kwa Zumaridi, wa pili unaisha kwa Zumaridi, mwaka unaisha, miaka miwili inaisha, uko hapa eti ukose nguvu, eti aje mchawi kukunywa kizembe. Akunywe kizembe mchawi. Una nguvu ndani yako. Sio tu watoto hawa, hata majirani wanawatafuta, hata rafiki wa zamani wanawatafuta, ndugu wa huko wa mbali wanawatafuta, wanashinda jinsi ya kuwabwaga, hawana uwezo kwa sababu ndani yenu mna nguvu ya Mungu imekaa. Wewe ukienda kwenye ramani ukaambia mbona mchawi, usizofike. Ukizofika napata mlango kupita. Usizofike. Weka msimamo, msingi imara. Hata Mungu akikuangalia Zumaridi anakuona wewe ni mwamba. Usitikisike. Au sio watumishi wa Baba? Tumebeba nguvu. Mwambie jirani yako tumebeba nguvu. Mwambie tutembee tunajivuna. Tutembee tunajivuna. Tuitunze nguvu hii, tuitunze nguvu hii. Say amen. Wakati wabeba kwa njia ya ajali, ajali zinawaparuza tu. Zinawaparua. Ila wengine wanabebwa kwa njia za ajali wanakufa, wanapelekwa kuzimu. Lakini wewe ikija ajali kwako inakuparua. Inakuparua, ikuzuru na imetumwa. Angalia radi ilienda kwa mama hapa radi. Mbona wapo wote na radi ilienda na nyumba ikataka kuwaka. Radi wakaiona hiyo hapo. Nyumba inawaka moto hivi dirishani moto unawaka, wakajua wamekufa. Lakini Zumaridi akasema hamna kufa mtu hapa. Hawa hapa wapo. Juzi kijana mmoja nabii kapondwa na jiwe, ikashuka jiwe mwanangu kutoka juu ikampiga mpa akazirai pale pale. Kapelekwa hospitali. Sasa namwambia weka simu sikioni muombe. Baba mlango tena weka simu sikioni. Wamekataa, nani amekataa? Peleka simu sikioni muombe huyo. Mchawi yuko hapo hapo. Yuko hapo hapo mchawi ni kwenye maudongo. Peleka simu. Moja kwa moja kaenda kaweka simu, mwambie weka simu siangalie mtu. Walikuwa wataki aombewe. Hawataki, ameshazinai, damu zimemweka pale zimeisha. Hivi kimya, yani kimya, wakajua amekufa. Wakaweka simu sikioni. Nikamwombea, nikamwombea, nikamwombea. Nikapeleka simu hospitali sasa. Ona sasa aliyepigwa mawe. Angalia, ona. Sija, ona. Angalia sasa. Mbona angalia alama hizo hajashonwa na ni mawe. Sio kajiwe. Kiasi kwamba kama hana Mungu hiki kitu kingeisha chote. Kinuka. Kingeisha kichwa. Yaani leo ni siku ngapi? Leo siku ngapi leo? Sio leo siku ya pili. Siku ya tatu leo. Huyu hapa sasa mzima huyu hapa, huyu hapa. Hata hajashona hata nyuzi hii. Wakampeleka CT scan. Kwanza Uzuru alimkataa. Wapeleke Seketule huyu. Peleka Seketule amejaa damu kote, hajitambui, hajisiani, hajui. Kapeleka hospitali, haelewi, hatambui, amezindukia hospitali. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Unaona nguvu ya Mungu? Kazindukia wapi? Hospitali. Wakampeleka mpaka wapi?
Hakuna chochote hata doa ya ubongo kuhusu. Hata ubongo na ni mawe kwenye shimo. Likebe toa mawili. Nikoje nikamtwanga ya hapa, geuka nyuma. Nikoje nikamtwanga ya hapa, ona hizi jamani. Na nyingine nikamtwanga hapa hivi. Sasa ana nini sasa? Si huyu hapa. Si huyu hapa. Na walijua amekufa. Wakaanza kuchangia hela hapo, walijua huyu anaenda kufa. Mama mchaka kufa, walishakufa ngapi? Waliokufa pale kwenye eneo. Walishakufa watatu. Wakupondwa na mama hivyo hivyo. Ambao wasali kwa Zumaridi wakafa watatu. Hao walikuwa kwenye tukio hapo. Huyu na yeye nilikuja ndio kumponda, ndio huyu hapa. Sogea hapa. Siku moja akanizuia nikakaa hewani. Wewe unaenda wapi? Bonge ya jiwe huyu ninakuja kumpiga nimnyamazishe. Zumaridi akanishikilia, wewe hapa hapo ulipo. Stay stop. Takuwa mwanangu wewe. Sasa huyu tena huyu alijua kule, walijua amekufa. Si ndivyo walivyojua? Walijua kafa wale wa pale, walijua huyu ameshakwisha. Wale ukiangalia jiwe lilivyo kubwa. Hapo kichwa, jiwe kichwa. Na likamhondola. Pa! Na aliyefanya hivyo anapita na muangalie hivi. Kaondoka. Hata hajamjali. Mpaka anakuja kuja hawa, damu zimetoka mpaka zikaisha. Ndio kutafuta msaada. Wanataka nimwombee, wanakataa. Hamna maombi hapa, hamna maombi hapa. Weka simu sikioni. Unawasikiza shetani. Wanataka mbebe hapo. Weka simu kwenye sikio, hafi mtu, nishakataa. Yaani unajua ni ajabu watumishi, ni ajabu. Upigwe na jiwe toke jiwe jamani. Hivi jiwe mlichukua wewe? Hebu niambie. Jiwe limpige kutoka juu, yuko kule chini yeye. Likampiga pa. Halafu eti alama ikinyuzi hata hajashonwa popote. Hajashonwa hata. Na alama ndio hizi hapa jamani watumishi. Alama hata yani hamna, yani amekwaruzwa tu, yani kama imekwaruzwa. Ingia kwenye CT scan hakuna hata ubongo hujaguswa. Ulinzi ulioko hapa ni eneo. Haujaguswa wote. Yeye mwenyewe sasa hajui nipigwaje, ndio kumbuka nipigwaje. Yaani akumbuki yule alikutanishwa, hata akumbuke alipigwa piga ile jiwe. Alikutanishwa tu pa ndio muondoa. Nimemhondoa na mimi niko pale pale. Ndio wewe, hawaondoki mtu hapa. Sasa hata huyo hajui chochote. Amekuja kwenda hospitali na amezindukia hospitali. Anaenda huyu anaenda sasa kule alipopigiwa huyu. Achukue jiwe, unalifikia jiwe. Hakuna, nataka kupeleka hospitali. Hakuna kuchukua jiwe hapa. Hakuna kupeleka hospitali jiwe hili. Hakuna kupeleka hospitali. Jamani watumishi. Aka ni kile kadogo. Kubwa likatalia na hata ni kubwa. Watumishi ni kubwa, ni kubwa. Leo nionyeshe jamani wazee wa kanisa. Hili ndio nimpige na hili ndogo. Nimpige mawili. Hili hapa. Hili hapa. Na hili ndogo kubwa nilifukia. Walikataa kubwa nilifukia. On. Sura kufa hii. Hapo imetokea juu yeye yuko chini. Hapa. Hii yani ni zaidi ya kichwa chake. Hebu niambie, hili jiwe mama kutoa, hili hapa, hili hapa, hili hapa. Na hili sasa ni dogo. Kubwa walikataa wakalifukia mchanga, wataki ile kuzumariti. Wakamkataza asijali. Watumishi wa Mungu, watoto wangu jamani. Huyu Mungu tumfanyaje sisi? Tumfanyaje huyu Mungu? Nani? Inakuta hauna taarifa hii unaliona? Unaona hii? Ili jiwe inakuta au hili dogo kubwa lili maana ni yalishuka mawili. Kubwa lika ni kubwa hili, lakini lile lingine ni kubwa zaidi ya hili. Wakalifukia.
Wapumbavu hao. Mtu achukue mtoto wako apeleke kuzimu msukule. Nishakataa msukule kwenye miguu. Nishakataa msukule. Angalia. Jiwe lote jamani. Alafu angalia aliyepigwa sasa. Muangalie aliyepigwa na jiwe hilo, muone huyu hapa. Sasa nimwambie kabisa mtoto mdogo pige jiwe kwa Zumaridi. Wakanifukia haraka lile. Lakini aliyepigwa jiwe ndio huyu hapa. Hakika Zumaridi, tukishinda kumtumikia Mungu tutapigwa laana jamani. Tukishinda kumpa Mungu haki yake. Angalia. Mzima amekaa kile siku moja, si ndio? Tuna Mungu wa kweli. Ona. Lazima kidogo cha kupambana. Wewe ugonge na jiwe kama hiyo, alafu hii ni nyama. Jamani watumishi, hii ni nyama. Hiyo nilichuma na zaidi ya lichuma. Barikiwa mtoto wangu. Unacheka. Ulikuwa unaenda kuzimu mtumishi. Shukuru Zumaridi. Hey. Amina mtumishi. Sema haleluya. Hapo ndio mtambue kwamba ndani yenu mna nguvu. Eleweni haya yawatambulishe kwamba kwa nini wachawi wanawashinda, kwa nini mnalala nao wanawanyemelea, wanashindwa kufanya, kwa nini ajali zinakosa kama hizi. Kama ungekuwa empty ndio wanavyopendaga hivi. Wale waliopondwa walipondwa na mawe madogo madogo waliokufa kule, sio kama hivi waliokufa kule kwenye huko, wale watatu aliwaangukia mawe madogo, sio kama haya ya huyu, lakini aliwaua kwa sababu sio jiwe. Panakuwa na mchezo fulani, kama inaporomoshwa, kumbe kuna miujiza anachukuliwa mtu. Yaliwaua na sio makubwa kama haya. Sasa Wazumaridi wakashusha makubwa kimiujiza ili wabebe, na Mungu akasema habebi mtu hapa, lazima atapona tena kwa haraka. Mmebeba nguvu, na nguvu hiyo ndiyo Mungu anayoitaka ikatende. Hajaipanda ndani yetu kwa kawaida tu, kwamba tukomee kushangilia, tukomee kusema amina haleluya huko kanisani. Imepandwa ikatende kazi, imepandwa ikafungue wagonjwa, imepandwa tukaitangaze jina la Mungu wa kweli. Sema amina, mwana mfalme sema. Na ndio maana imepandwa. Kwa kama imepandwa ndani yetu inazuia giza lisitupeleke, basi ina sababu. Haijapandwa kuzuia giza, imepandwa ikakomboa walio gizani.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.